Kwenye masuala ya elimu ni kuwa muungano wa walimu nchini KNUT umeunga mkono hatua ya Rais William Ruto kuunda jopo kazi la kuangazia mfumo wa mtaala wa CBC. KNUT inaelezea kuwa hali hiyo itasaidia kufanya marekebisho yafaayo.
Siku nne baada ya hotuba ya uapisho wa Rais William Ruto, muungano wa walimu nchini KNUT umeunga mkono mpango wa kuunda jopo kazi la kuangazia mtaala huo. Martin Sembelo, ambaye ni katibu wa KNUT huko Pokot Magharibi, asema kuwa serikali ililazimisha utekelezaji wa mtaala huo.
Hii CBC iko na shida mbalimbali. First of all, it was rushed without proper participation of all the stakeholders, education stakeholders in the country, especially when it comes actually to our teachers now. And that's why we are facing a lot of scenarios, very, very difficult scenarios in the implementation of the CBC. And this is the right time, as you have been saying always as a union, the CBC needs a collective conversation between the education stakeholders, the parents, and everybody else, because this one is a very crucial ministry that we cannot even mess with our children.
Sembelo anaelezea kuwa mtaala wa CBC unahitaji ushirikiano wa pamoja kutoka sekta mbalimbali ikiwemo wazazi na wadau.
We have examined in some classrooms and we have found out exactly that the CBC it needs a lot of large resources in this particular country to be pumped and to get its own realization. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hata kama tutadumisha CBC, ni lazima wazazi wote na kila mtu ahusishwe katika hii maneno.
Ni wakati tu utaamua iwapo jopo kazi litapendekeza mengine. Rhoda Muringo, Look Up TV.